Niwashukuru kutokana na uchaguzi ambao tumeufanya, kanishindisha kwa kiasi kikubwa, nikapata kura nyingi zilizojaa, lakini nikaamua kwamba niwashukuru. Lakini kabla sijawashukuru, nilikwenda kwanza kanisani kumshukuru Mungu na tukaja hapa uwanjani nikawashukuru, na nashukuru kwamba tumekula wote chakula cha mchana kwa pamoja. Ninachowaomba sasa, twendeni tukafanye kazi zetu za maendeleo kama nilivyosema. Kazi ya kwanza ni kuanzisha kituo cha kulea wazee. Kazi ya pili ni kazi ya kuimarisha ule mpango wetu wa kusaidiana, lakini kazi ya tatu ni kwa ajili ya ununuzi wa maturubai manne. Tutaanza na mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita tuwe tumeshanunua mawili, lakini mwezi wa sita mpaka mwezi wa 12 tuwe tumeshanunua mawili. Asanteni kwa kukubali na ombeni ushirikiano wenu. Lakini jambo la lingine, naanza kazi siku ya Jumanne, nikutane na wazee wa miaka 70 mpaka miaka 100 na kuendelea, lakini tarehe 10 nikutane na wakina mama wajane hapa. Muda ni saa 4 kamili. Naomba tushirikiane na tutangulize Mungu ili kwamba tuweze kufanikiwa kwenye haya ninayoyasema. Ninachohitaji ni mwisho wa siku kitongoji chetu kikawe mfano wa vitongoji vingine. Wenye viti, naomba msikilize. Baada ya kusema hayo machache, ninawashukuru na karibuni chakula cha mchana. Hapa leo ni kwangu, kwa hiyo nawakaribisheni chakula, karibuni tushiriki wote kwa pamoja. Asanteni kwa kunisikiliza.